Wa Global Education Link, mtu muhimu sana, Dokta anayeshughulikia masuala ya mitihani, Dr. Msonde, nashukuru sana kwa kazi yako kubwa sana umeifanya. Mabalozi wote mliokuwa humu ndani, natambua uwepo wa mwakilishi wa balozi wa Uswisi pamoja na mwakilishi wa balozi wa China, wadau mbalimbali wa maendeleo. Natambua uwepo wa marasi wetu, rasi wa Dar es Salaam mwenyeji wetu, na rasi wa Iringa, dadangu, maana Iringa kuna raha yake. RC happy, rasi happy, yaani kuna raha yake, ni combination muhimu sana. Lakini wakuu wangu wa wilaya wote mliokuwepo hapa, wilaya mwenyeji, wilaya yetu ya Ubungo, dadangu Sophia Mjema, mkuu wa wilaya ya Ilala, natambua uwepo wetu hapa, madasi wetu wote, kina Rahel na wenzio, maafisa elimu wetu wa mikoa yote Tanzania, maafisa elimu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri kutoka halmashauri mbalimbali, walimu wakuu wa shule, walimu mbalimbali, wadau kutoka private sector, wazazi mliokuwepo humu, lakini wanafunzi wale mmepata fursa leo, mmetukutanisha katika hadhara hii. Lakini naomba nitambue uratibu wa timu kubwa sana ya timu vijana machachari wa Global Education Link ambao wamefanya kazi kubwa ya usiku na mchana kufanikisha jambo hili. Ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Binafsi, awali ya yote, hakika napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola aliyetuwezesha leo siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2019, siku hii inaweka historia mpya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi imani yangu historia inawekwa. Historia inawekwa kwa jambo hili, serikali kwa upana wake kuamua kufanya special recognition kwa walimu wetu, kwa wadau, wanafunzi ambao kwa kiwango kikubwa wamejitahidi katika mchakato wa kufanya elimu yetu ya Tanzania iweze kukua mwaka hadi mwaka, lakini kijua wazi kwamba kuna wadau mbalimbali walikuwa wakitoa tuzo mbalimbali. Kwa mfano, nishukuru sana wadau wetu wa Education Solution, na mimi walinialika katika ukumbi huu huu wa mchakato wa design hii hii. Lakini kwa upande wa serikali, japo zawadi zilikuwa zikitolewa, kwa mfano ukiangalia chini ya taasisi yetu makini yetu ya TEA ilikuwa ikitenga fedha kusaidia as rewards kwa vijana wetu wanaofanya vizuri, lakini kwa ladha ya staili hii na utaratibu huu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme ni mara ya kwanza kutokea. Kwa hiyo wadau wote hongereni sana. Mimi binafsi kwa kweli nimefarijika, na nimefarijika kwa sababu moja kubwa. Kumbukeni nchi yetu kwa kazi kubwa inayofanya. Tulipita katika vipindi mbalimbali sana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale wanaokumbuka wanafahamu miaka ya nyuma iliyopita, vijana wetu mbalimbali, hasa wazazi wengine, walikuwa wakidiriki kupeleka watoto wao nje ya nchi, wakitaka ladha nyingine ya elimu. Walikuwa wakiwapeleka Nairobi, wakiwapeleka Kampala na maeneo mengine mbalimbali. Lakini kumbukeni trend yetu ya elimu ilivyokuwa inaenda.
Katikati hali ilikuwa sio nzuri sana. Kitendo hicho ndio maana tunawashukuru kina Rweikiza na timu yake ya watu wengine walioamua kuanzisha shule za private ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kuwaleta Watanzania waliokuwa wanatafuta bidhaa nyingine ndani nje ya nchi kuweza kupatikana ndani ya nchi yetu. Niwashukuru sana private sector, Rweikiza na timu yako ya wadau mnaosimamia shule binafsi, na kufahamu kuna fedha, kuna Tusime na wengine. Hii ni safari ya Tanzania huko ilikotoka. Lakini hapa katikati, kumbukeni wa Tanzania, nchi yetu kwa kiwango kikubwa, kwa vile hali kidogo ilikuwa sio nzuri, kulitokea grupu kubwa sana ya uanzishaji wa shule za design mbalimbali, na hata shule zingine zilikosa hata ubora wenyewe wa kufundisha. Lakini kwa sababu upande wa serikali ulikuwa haufanyi vizuri, jambo hilo lilidiriki kuweza kujitokeza. Lakini tushukuru kwa trendi ya vipindi vyote katika uwekezaji katika elimu. Na binafsi naomba nimshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya shughuli kubwa na juhudi kubwa zilizofanya katika serikali zilizopita, serikali ya awamu ya tano aliamua kutafasiri mambo kuyaweka kwa ajili ya kuweza kuwafuata watu wa makundi mbalimbali. Jambo kubwa, mimi na pacha wangu Mama Ndalichako wametupa jukumu la kuhakikisha tunasimamia elimu.